Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ya, ni sahihi kabisa kwamba leo mnamo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2020 majira ya saa 9 usiku huko katika mtaa wa Ibala ulioko kata ya Uyole tarafa ya Iyunga katika jiji la Mbeya pametokea tukio ambako mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Jonas Yohana Mahenge au kwa jina lingine Mwarabu. Huyu ana miaka 52, kabila lake ni Mkinga, mfanyabiashara, amefariki baada ya kujipiga risasi mdomoni. Risasi ile ikaja ikatokea maeneo ya kisogoni kwa kutumia silaha ndogo aina ya pisto yenye namba A920533 yenye namba za usajili 0099307. Kiini cha kufanya tukio hilo bado kinachunguzwa. Lakini ni kwamba marehemu alikuwa mfanyabiashara wa mbao, mabanzi pamoja na shughuli pia za uchimbaji pamoja na shughuli nyingine za vianzi. Kwa hiyo alikuwa mjasiriamali. Lakini pia alikuwa na shughuli nyingine za uchimbaji anafanya huko wilayani Chunya za madini. Lakini hivi karibuni inasadikiwa kwa taarifa zilizokuwepo ni kwamba marehemu alikuwa amechukua mkopo kwenye benki ya CRDB takriban shilingi milioni 100, na marejesho ya fedha hizo yalimfanya mpaka akauza nyumba yake ya kwanza. Baada ya kuuza nyumba alipewa sasa awe anarudisha fedha kidogo kidogo kila mwezi zaidi ya milioni 3, kama takriban milioni 3. Na katika kufanya hilo, na lenyewe kwa hali ya biashara ilivyokuwa, nafikiri ilikuwa anapata shida kwenye hilo. Marehemu alibadilika. Mazingira aliyokuwa nayo awali na sasa yalibadilika kidogo. Lakini baadaye usiku wa kuamkia tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu, waliamka familia usiku wakiwa na shughuli nzima za kujifukiza, kujikinga na magonjwa mbalimbali. Wakati wenzake wakiwa kwenye maandalizi yale ya kuandaa, walitegemea naye marehemu angekuwa ametoka. Marehemu alirudi ndani, akachukua silaha yake ndogo hiyo pisto, akaenda kitandani, akawa amelala kitandani, akajiwekea ile pisto, akawa ameshuti, akawa amejiua. Risasi ikatokea kichwani, akawa amefariki. Jeshi la polisi linasikitishwa sana na tukio hili la kifo kama hichi. Ni tukio baya sana kutokea katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia tunatoa pole kwa familia ya Mahenge kwa kumpoteza mpambanaji wa familia. Lakini sio familia ya Mahenge, lakini pia na wafanyabiashara wote wa jiji la Mbeya ambao naye huyu alikuwa ni sehemu ya familia yake. Kwa sababu kwenye hizi shughuli za biashara, katika kufanya hizi biashara alikuwa anashirikiana na watu wote wa hapa. Lakini jeshi la polisi linawashauri wananchi na Watanzania kuwa na mpango mkakati au strategies, tunaita strategic plan, wakati wa kufanya shughuli za kiuchumi. Yaani shughuli hizi za biashara za kiuchumi, tusiende tu tukachukua hela tukaja nazo nyingi tukafanya biashara. Tuwe na mpango mkakati ambao utakuwezesha kuweza kujua umetumia shilingi milioni 200 au 500, faida yake inayopatikana ni milioni 50, lakini ule mtaji unarudi labda milioni kadhaa. Na haya yote tutayapata kwa business consultants. Yaani kuna watu ambao ni washauri wa kibiashara wamesomea masuala ya kiuchumi. Wanaweza wakatoa mpango ikasaidia. Hii itawasaidia watu wengine kuto kuingia kwenye hasara ambazo hazikutarajiwa. Lakini sambamba na hilo, tunashauri pia kama wewe mwananchi umemuona mtu yote anamiliki silaha nyumbani kwake, lakini ana biashara zake, lakini ukaona amebadilika kidogo, akawa na msongo wa mawazo, hebu toa taarifa kwa mkuu wa polisi wa wilaya kwenye eneo lile. Mkuu wa polisi wa wilaya aweze kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na kuchukua ile silaha na kuiweka. Haya tumekuwa tukiyafanya mara nyingi sana. Yaani kwa mfano, ni rai yetu ya polisi. Tukisikia labda fulani kamtishia mtu na pisto, tumempa silaha ile kisheria kabisa, amemilikishwa kisheria. Polisi tunatoka tunaichukua ile silaha tunaiweka kwanza. Tunafuatilia kuna nini ndani yake, kamtishia mwenzake, whatever. Lakini kwa taarifa nilizozipata kwenye tukio hili, marehemu kipindi fulani hapa biashara ziligoma, alibadilika sana. Na alifika mahali akauza nyumba yake. Kwa hiyo ni mazingira ya kuonyesha pia alipata msongo wa mawazo, kuonyesha kwamba labda mzunguko wa fedha unakuwa katika mazingira haya. Familia au ndugu wa jirani, hata viongozi waliokuwa wanajua, hata marafiki zake wangemjulisha kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya, Bwana Matei, kuna mfanyabiashara mwenzetu yuko hivi, naomba muweze kuona kitu cha kufanya. Sisi tunasema jamani, huo ndio utaalamu na ndio jinsi ya kusaidiana. Haya yangetokea tungeepusha kifo cha ndugu yetu Mahenge au Mwarabu. Kwa hiyo ni wasihi sana Watanzania mnaonisikiliza, lakini baba kwenye familia, mama kwenye familia, ukiona mazingira ya mwenza yamebadilika kutokana na mazingira fulani na ukajua anamiliki chombo fulani cha moto, toa taarifa kwenye vyombo vya dola Ili iweze kuepushwa kile chombo kiwekwe chini ya ulinzi, hicho kitatusaidia kuokoa maisha ya huyo mtu yasiweze kutokea. Alikuwa anamiliki Pisto Browning yenye namba A920533 na alipewa kitabu cha Central Arms Register, yani usajili wa hiyo silaha kwamba silaha ile ni halali, yenye namba 99307. Kwa hiyo tunasema silaha hii aliiomba kihalali na akamilikisha kihalali na alikuwa anailipia na leseni yake ilikuwa hai. Utaratibu ni kwamba mtu yeyote yule ambaye ni Mtanzania mwenye akili zake timamu anaruhusiwa kuomba kumiliki silaha kulingana na mahitaji yake. Kuna mtu mwingine kutokana na biashara zake, mtu mwingine kutokana na mashamba yake, labda na shughuli nyingine, yani kwa usalama wa afya yake mwenyewe, usalama wa mali zake, anaruhusiwa kumiliki silaha. Kwa hiyo kwa uchunguzi wetu tuliofanya wa awali unaonyesha marehemu alikuwa anamiliki silaha hii kihalali.